Tuseme ukweli. Hakuna msee anapenda HR. Hakuna msee anapenda HR. Hakuna, hakuna. Na kama wewe ni HR na unadhani unapendwa, hiyo ni uongo. Hawa sio wanajifanya wanakupenda juu wanajua unaweza waharibia job yao. Na saa hii maisha ni ngumu, hawezi afford kulipa rent. So hawa sio wanachunga rent yao. Tuambiane ukweli tu. Juu how comes ma HR wana treat job ni kama hao ndio wenye hiyo biashara? Yet pia wao wako employed kwa hiyo job. Jamaa treat kampuni kama biashara yake. Na pia wewe uko employed kama sisi. So nimeapply job, ndio unaninyima job, ndio niambie eti after thoroughly reviewing your application, we wish to inform you that we have decided not to proceed with this application. Eti we wish you well. Umbwa, kama mlikuwa mnaniwishia well, hamungeninyima hii job juu nilikuwa naihitaji. Si ndio? Si ukweli? Huwezi niambie tunaniwishie nipate job mbona sasa? Na ulikuwa na chance ya kunipea hii. Ndo unafanya interview vizuri. Wanaamua kujifanya friendly, anakuambia eti, you are a good candidate. Eti, but now what you'll do, just go home. We will call you. Wewe ukiambiwanga hivyo unadhaningi nini?
Hiyo ni jaba.
Ah, sio kujali. So simply wanajaribu kukwambia aje, tu aje. Enda ujidishi. Umesikia? Ama wanakwambia aje, kuja interview ndo tuone like, ndo unakuja unapata wamepata candidate mwingine. So hiyo ni kama ile time yenye dem anakutaka, so unadhani form imeingiana, ndo last minute anapata option nzuri kukuliko, ndio anaamua kutoka. Sasa ma HR wanafanyanga na feel hivyo. Then jamaa amekuandikia email, amekuinvite kwa job. Amekwambia, Ezra, okay, you've been invited to this interview. But ukifika hapa, swali ya kwanza anakuuliza, so Ezra, what's your name? And tell us more about yourself. My God. Si nilikutumia resume yangu 2 months before, by now you should be knowing enough about me. Say, what's your weakness? I hate repeating myself. Wewe kwenda huko. Usinipee hata hiyo job. Sitawezana after all. So yeah, so my HR wakwenda huko. Wajidishi. Na okay, do you think kuna HR mwenye ameiva? Let's be honest. Mi sijui, mtanijibu sasa kwa comment section.